Roho ya vikwazo inavyoharibu maisha ya watu, inavyowachelewesha watu, inavyofanya watu ambao ni wakuu waweze kuishi tofauti na vile walivyotakiwa kuishi. Na hii roho ni roho ambayo inaharibu maisha walio wengi. Ni roho ambayo kwanza ikigusa sekta yoyote, ni roho ambayo inaweza ikaharibu kila kitu. Ni roho ambayo ikigusa nchi, ikigusa kampuni, ikigusa huduma, huduma inaweza chelewa kufanikiwa. Na tutasoma katika kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza 2 mstari wa 18, na leo itakuwa ni sehemu ya tatu. Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Paulo anaandika waraka huu kwa Wathesaloniki kusema kwamba tulitaka kuja mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Kwa nini shetani azuie safari ya Paulo kuingia Thesaloniki? Hakuzuia safari zote Paulo alizozifanya. Jambo la kujifunza ni hili. Thesaloniki ni mji ambao baada ya kupokea injili ya Paulo waliamini, imani yao ikavuma, ikashawishi mpaka miji iliyo mipakani mwa Thesaloniki. Ni kwamba Paulo hawakupata shida kuhubiri miji iliyomo mipakani mwa Thesaloniki, bali ile imani wa Thesaloniki walioipokea ndio iliyohubiri mipakani mwa Thesaloniki. Kwa nini shetani azuie Paulo? Alikuwa ameyaona tayari matokeo yanaenda kutokea Thesaloniki. Ndiyo sababu kubwa. Na Paulo kuandika waraka huu anataka wafahamu kwamba walichokibeba ni cha thamani sana. Ambacho kimewafikia katika Thesaloniki kilikutana na upinzani, kimekutana na vikwazo, kimezuilika. Maana anasema akatuzuia mara ya kwanza na mara ya pili kwa sababu ya matokeo ambayo yanaenda tokea Thesaloniki. Kwa hiyo katika jambo lolote unalofanya, unapokutana na vikwazo, maana vikwazo ni roho ya upinzani, roho ya kuchelewesha, roho ya kuzuia, roho ya kukatisha tamaa. Kuna watu wanajiuliza sana katika maisha yao, mbona kuna upinzani? Kila wanachokifanya hakifanikiwi, chochote wanachokigusa hakionyeshi matokeo. Ni roho ya upinzani. Na hii roho ya upinzani inayoonekana ni ili wewe uweze kukata tamaa, na ukikata tamaa utaweza kuacha kufuatilia jambo hilo, na ukiacha tu, matokeo ambayo yangetokea kwa ajili ya jambo hilo yanaharibika. Kwa sababu Paulo naye angekata tamaa ya kuingia Thesaloniki, ile injili isingeweza fika na watu wasingeweza amini hivyo. Kwa hiyo nataka niseme kwamba roho ya vikwazo ni mbaya sana. Angalia tu mfano wa wana wa Israeli. Wakati Mungu anaongea na Musa kumwambia ingia kwa Farao, umwambie awape watu wangu ruhusa waende katika nchi niliyomwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba wataingia. Waliingia utumwani miaka ambayo Mungu aliongea na Ibrahimu, lakini ikatokea season ya kuwatoa katika Misri na kuingia katika nchi ya Kanaani. Farao akaingiwa na roho ya king'ang'anizi, roho ya kikwazo, kuzuia wana wa Israeli. Mtoto wa Mungu, sikia kilichotokea. Pakatokea pigo la nane, inzi wakaingia katika nchi nzima ya Farao. Lakini Farao anasema, Musa na Haruni, ombeni basi inzi hawa watoke, nami nitaruhusu Israeli watoke katika nchi hii. Musa na Haruni wakaomba kweli, inzi wakatoka. Farao anasemaje? Mtaenda kutoa sadaka, lakini msiende mbali ya hapa. Ni kwamba Farao anakuwa kikwazo cha Israeli kutoka Misri. Musa na Haruni wanang'ang'ana, wanamwambia tutatoka, haiwezekani kutoa sadaka katika nchi wa Misri, watachukia na kutupiga kwa mawe. Farao anasemaje? Haya basi ondokeni, lakini watoto wenu, wake zenu na vitu vyenu vitabaki katika nchi hii. Ni kwamba Farao anaruhusu Israeli watoke, lakini anasema wake, anasema na watoto na vitu vyao vitabaki. Inamaanisha kwamba hata Israeli watakapotoka watakumbuka watoto wao, watakumbuka wake zao na kurudi katika nchi ya Misri. Na ndio maana Farao akapata ujasiri akasema, wake hatuachi, Watoto hatuachi, hata ukwato hatuache. Wote tunafahamu katika jangwa waliinua macho yao wakamwona Farao na wapanda farasi, wakanungunikia Mungu na Musa. Wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa katika Misri na umekuja kutuia katika jangwa? Sikia mtoto wa Mungu, kama waliweza kunungunika wakiwa na wake zao, wakiwa na watoto zao na kila kitu chao, je, wangeacha watoto katika Misri na wake, ingekuwaje? Wasingesubiria Farao kuwafuata, bali mioyo yao ingekumbuka watoto wao, ingekumbuka wake zao. Maana Biblia inasema hivi, paliko mali ya mtu, paliko hazina ya mtu, ndiko moyo wake ulipo. Ni kwamba wangetoka Misri, lakini hazina zao zilikuwa zimebaki Misri, watoto na wake. Ni kwamba katika safari yao wangekumbuka Misri na wangerudi nyuma. Kikwazo, ndio maana shetani yuko razi kukuacha wewe usimame, umwamini Mungu, uokoke, lakini mke wako akakamatwa, watoto wakakamatwa na mali yako ikakamatwa. Na nimekuwa chanzo cha watoto wa Mungu wengi kusimama na Mungu leo na kesho wanarudi nyuma, kwa sababu shetani anaweka kikwazo kwa mke, anaweka kikwazo kwa mme, anaweka kikwazo kwenye uchumi. Unajikuta huku na moyo wa kumpenda Mungu, lakini uchumi umekamatwa. Unajikuta unaanza kuyakumbuka mambo ya zamani, unaanza kukumbuka dunia, unaanza kukumbuka huku ulipokuwa, kwa sababu shetani yuko razi kukuacha wewe uokoke, lakini akamate uchumi, akamate uzao, akamate mke, akamate mme. Kwa nini afanye hivi? Ili kila siku uwe una moyo wa kukumbuka nyuma, kila siku uwe na moyo wa kukumbuka, mbona mimi nimeokoka lakini mambo ni mabaya. Kwa mtoto wa Mungu, roho ya kikwazo ni mbaya sana. Ikikukamata kwenye uchumi huwezi kupenya, utajikuta chochote unachokifanya. Ikikukamata kwenye afya huwezi kuendelea kamwe. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kwamba roho ya kikwazo ni mbaya sana, na tutakuwa na maombi special ya kupambana na roho ya vikwazo. Wiki hii tunayoanza Jumatatu kesho, tutakuwa na special prayer ya kupambana na roho za vikwazo. Itakuwa ni Jumatano saa 10:30, Ijumaa saa 10:30 na Jumapili kuanzia saa 4 yatakuwepo maombi ya kitofauti. Hata leo yenyewe nikitoka hapa tutakuwepo na maombi ya kupambana na roho ya vikwazo kuanzia saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Au pia nikueleweshe kitu kimoja, roho ya kikwazo ni roho ambayo ikiingia kwenye maisha yako, hata kama we ni mkuu kiasi gani, utaishi matatizo. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia ambao nataka nikupe. Wote tunajua Nabii Eliya kwenye Biblia katika kitabu cha Wafalme. Biblia inasema Nabii Eliya katika mlima wa Karmeli aliita Mungu, moto ukashuka juu ya madhabahu ukaramba maji na sadaka, na akawaua manabii wa Baali. Ina maana yake nini? Akaua wachawi, akaua wale washirikina, akaua wale manabii waliokuwa napambana na ukuu wa Mungu. Lakini sikia, huyu Eliya ndiye aliyeomba kwa bidii mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi 6. Na pia huyu huyu nabii aliomba mvua iliyokuwa imezuiliwa ikanyesha. Lakini ikatokea roho ya kikwazo kwa Yezebeli. Akainuka Eliya mpaka anaenda chini ya mti wa mretemu, anaanza kujiombea mauti. Yule yule aliyeshusha moto, yule yule aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Lakini roho ya kikwazo ilipoingia, iliposimama ndani ya Yezebeli, akapoteza ujasiri, yale mamlaka yakaondoka ndani yake, mpaka anajiombea mauti, ijapokuwa ndani yake kuna nguvu. Yawezekana wewe ni mtu mwenye neema kubwa, ni mtu ambaye maelfu ya watu wanategemea msaada kupitia wewe. Kuna watu wako nyuma yako wanahitaji kuishi, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuona amani, lakini shetani anapoinua roho ya kikwazo utajiona wewe si chochote. Unajua kuna wakati kwenye familia pia unaweza kuwa mke, lakini Mungu akikuona anaona ndani yako ndiko kuna nguvu ya kusimamisha hiyo ndoa, kusimamisha hiyo familia, kutetea pande zote mbili. Shetani anakuinulia roho ya kikwazo. Mfano mwingine tu, tunaangalia Nabii Yohana aliyetangaza habari na ujio wa Yesu Kristo. Kikwazo kwa mke wa Herode.
Yohana anaingia mpaka gerezani, mpaka anakatwa kichwa. Mtu aliyekuwa anamtangaza Yesu, anatangaza ujio wa Yesu. Nataka niseme nini? Roho ya kikwazo ni mbaya sana. Roho ya kikwazo inaweza kuharibu nyakati za mwanadamu. Roho ya kikwazo ni alama ambayo ikiingia kwenye maisha yako, nyakati zako zinapotea, ishara zako zinapotea. Ukisoma katika Zaburi ya 74 mstari wa 4 anasema hivi: watesi wako wananguruma katikati ya kusanyiko, wameweka bendera zao kuwa alama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 9 anasema hivi: hatuzioni ishara zetu tena na hatujui hata lini. Asafu ni nani? Asafu ni yule ambaye katika kipindi, katika Biblia, katika Zaburi hapa, Asafu ni yule ambaye katika Agano la Kale, kabla sanduku la agano halijaingia madhabahuni, alikuwa anaimba, anaalika uwepo wa Mungu ili sanduku la Bwana liweze kuingia hekaluni. Sasa huyu Asafu, na tunaposema sanduku la agano linawakilisha uwepo wa Mungu, linawakilisha presence ya Mungu. Sasa huyu Asafu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni madhabahuni, anafanya kazi ya madhabahuni, sanduku la Bwana aliwezi ingia madhabahuni bila yeye kuimba. Sikia anachokisema: watesi wangu wamenguruma, wameinua bendera zao kuwa alama. Tunaposema bendera na alama, naomba uelewe, na nimesema kikwazo ni alama ambayo shetani akiinua katika maisha yako, hata kama wewe ni mtu wa namna gani, utajikuta maisha yako yanaenda tofauti. Alafu huyu Asafu anasemaje? Hatuzioni ishara zetu. Ni kwamba kikwazo ni bendera ambayo ikiinuka kwenye maisha yako inageuka alama, na inapokuwa alama, jambo la kwanza inaharibu zile nyakati, inaharibu ishara zako. Wewe ulikuwa na alama ya mafanikio, wewe ulikuwa na alama ya kibali, wewe ulikuwa ni mtu wa kufanikiwa. Kikwazo kikishainuka, inageuka alama ya kucheleweshwa, inageuka alama ya kukata tamaa, inageuka alama ya kila chochote unachokifanya. Kuna watu ambao ni wazuri sana kwenye kufanya biashara, kwenye kupambana, kwenye kuzunguka huku na huku, kutafuta kazi, kutafuta riziki, lakini wanakuwa hawaoni kile wanachokitafuta. Matokeo yake wanakutana na uchungu, wanakutana na kukataliwa, wanakutana na kutukanwa, wanakutana na hasara, wanakutana na kutapeliwa. Tatizo sio wewe. Tatizo ni vile vikwazo shetani ameviweka kwenye maisha yako. Na ukiweza kushinda hii roho ya vikwazo, mtoto wa Mungu, utapenya kimaisha, utapenya kiroho, utafanikiwa. Chochote utakachokigusa kitafanikiwa. Hata Yesu Kristo ndo maana alisema ombeni bila kikomo, sababu Yesu mwenyewe alijua nini maana ya kikwazo. Alijua kikwazo kikiingia mbele yako, kikiingia katika maisha yako, unaweza kuwa wewe ni mkuu ukafa na haujafikia ukuu. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye utakaibadilisha dunia. Unajua watu wote waliobadilisha dunia, ukisoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, ni watu waliokutana vikwazo, lakini walifanikiwaje? Walipambana, hawakukubali kukata tamaa. Mtoto wa Mungu, nasema nawe kitu, usikate tamaa, matumaini yapo bado. Biblia inasema katika Mhubiri, heri umbwa hai kuliko simba mfu. Ni kwamba wewe ni wa thamani kuliko watu wakubwa, kuliko wafalme waliotangulia, kuliko marais waliokufa, kuliko viongozi wakubwa waliokufa. Wewe ni wa thamani sana kuliko hao, maana kuna matumaini kwake yeye anayeishi. Ninakuona Mungu akienda kukufanikisha wewe, usikate tamaa. Hizi roho za vikwazo tutapambana nazo. Nataka nikuombee kwa dakika moja tu. Popote ulipo, amini hii roho ya vikwazo. Edha una roho ya vikwazo kwenye afya. Unajua ukipata roho ya vikwazo kwenye afya, hii roho ya vikwazo kwenye afya inaweza ikaenda tena ikaathiri maisha, ikaharibu kila kitu. Maana mtu ambaye afya yake si njema, uchumi unayumba, huwezi enda kazini, huwezi fanya biashara vizuri. Kwa popote uliko na matatizo, popote ambako vikwazo vimekuingilia, edha kwenye uchumi, edha kwenye mahusiano, edha kazini, Mungu wangu anaenda kukusaidia na ina uhakika utakuwa na ushuhuda. Niseme pia tunapatikana pale Sinzalego barabarani Dar es Salaam.
Pale ndipo huduma ilipo. Karibu sana katika ibada zetu za kila Jumatano saa 10:30, Ijumaa saa 10:30 jioni, na Jumapili tunaanza ibada ni saa 2:30, ila majira ya saa 4 nakuwa nimeshasema pale madhabahuni kupambana kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao wameonewa na vikwazo vya shetani. Popote ulipo, karibu, naenda kuomba na wewe na Mungu anaenda kukufanikisha kupitia namba za simu unazoziona hapo chini ya TV. Unaenda kuchukua namba hizo na utapiga na utaweza kusikilizwa na kupewa maelekezo vizuri ya kuweza kufika mahali huduma ilipo, maana huduma ipo Dar es Salaam, Sinzalego, barabarani kabisa, na Mungu atakubariki. Karibu, tunaenda kuomba pamoja. Unaweza ukainua mkono wako juu au ukagusa tu, tumia imani, maana imani naona vile vinavyokuja. Imani inazogeza muujiza wa mwanadamu karibu na yeye. Imani ina attract, imani inavuta vitu. Ingia katika imani, enda kuomba na wewe mtoto wa Mungu. Gusa TV yako ama gusa kichwa chako, inua mkono wako juu, na hakika Mungu anaenda kukuonyesha ishara kubwa asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, naomba kupitia nguvu zako Bwana, nenda ukamguse mtoto wako. Kuna mtoto wako amekamatwa na roho za vikwazo. Kuna mtoto wako kila anachokigusa, akilala ni mapambano, akiamuka ni mapambano, akiongea ni shida, amekosa kibali, maisha yake ni mvutano vutano. Mungu liye hai, acha nguvu yako ikapite kumgusa mtoto wako. Roho utiaye uzima, Roho utendaye mema, ninaomba ukamguse mtoto wako, ukamfungue mtoto wako. Chochote kilichokuwa kimesimama, vikwazo vya kwenye familia, vikwazo vya uzao, roho za utasa zikanyamaze kimya. Roho ya kuinuka upande wa uchumi Bwana ikanyamaze kimya. E Mungu wa mbinguni, watoto wako wamepigwa na hii roho ya vikwazo, kama vile Mtume Paulo, shetani anainuka anamzuia kuingia Tesaloniki, na watoto wako wengi Bwana wamezuiliwa. Kuna roho ya upinzani inaowazuia kuona upande wa pili. Kuanzia sasa naviringisha hiyo roho, kama vile ulivyoongea na Israeli katika kitabu cha Joshua 5:9. Kwa hiyo nimeiviringisha hiyo aibu ya Wamisri, hamtaiona tena. Mahali pale pataitwa Gilgali. E Bwana, naviringisha hiyo roho ya vikwazo juu ya watoto wako, ikaondoke na kuwaachia katika jina la Yesu. Mahali popote roho ya kikwazo ilikosimama na kuwakamata na iharibu katika jina la Yesu. E Bwana, kwa nguvu ya neno lako pita kamsaidie mtoto wako popote alikokamatwa, popote alikoshikiliwa, akaone ulinzi wako, akaone kibali chako. E Mungu wa mbinguni uliye hai, kama kwenye tumbo lake kuna shida, kuanzia sasa huo ugonjwa wa tumbo, hayo maumivu ya tumbo, hayo maumivu Bwana, hiyo presha, kansa, moyo, kisukari, magonjwa ya aina yoyote, ndoto mchafu, jini mahaba, ninaharibu na kuviringisha kwa damu ya Yesu. Acha nguvu zako zikapite, acha damu yako ikapite. Mungu uliye hai, tunaomba mara moja na unatenda mara mbili. Acha kwa nguvu yako hii mtoto wako apate ushuhuda, aone mema, aone kibali, akashuhudie uweza wako katika jina la Yesu. Asikate tamaa. Wenda ametengwa na jamii, wenda amekataliwa, amejiona si chochote, mwingine amepanga kujiua, mwingine amepanga kuikimbia familia yake, mwingine amepanga kukana kabisa na kusema hajazaliwa katika ukoo huu. Bwana e Mungu, leo rejesha amani, mpe kibali tena katika familia, katika jamii, mpe kibali, asijue tena, ajue kwamba unampenda na yeye ni wa thamani. Nguvu yako ikapite juu yake katika jina la Yesu, amen. Mtoto wa Mungu, na uhakika kupitia maombi haya unaenda kuona mabadiliko. Pia sogelea madhabahuni pale Emmanuel Hosana Church Sinzalego, pale barabarani tu, barabarani kabisa pale kituoni, utakutana nguvu za Mungu. Una mahitaji kibao, una matatizo yamekusumbua, njoo. Mimi ni mtumishi wako, nitakuhudumia kidogo upande wa unyenyekevu. Najua Mungu amenibariki, nitakutana wewe. Hata wewe una hali ya namna gani, usiogope, fika mahali pale, utasema nalisikia na sasa nimeona. Mungu akubariki sana, amen.